Bwana mtazamaji wa Wispoti TV, tupo na shabiki maarufu wa klabu ya Simba Sports Club, maarufu kama Plaza. Amekuwa mara nyingi sana mechi za Simba huwa anahudhuria kwa aina yake, na amekuwa na mtu ambaye ananikiza sana klabu ya Simba kuweza kupata matokeo mazuri. Brother, mambo vipi?
Safi, poa, habari zako?
Kwema?
Kwema, kwema, kwema.
Naona kumekucha mapema tu.
Kucha kumekucha, tumekuja na Simba yetu.
Wanasema shughuli kama vile imekuwa ngumu sana kwa upande wa Simba siku za hivi karibuni.
Lakini leo itakuwa nzuri tu. Leo shughuli nzuri.
Leo shughuli nzuri.
Kabisa, leo tunatoka na ushindi inshallah.
Insha kwamba matokeo yapo.
Ila kwamba tunatoka na ushindi leo. Matokeo yapo.
Lakini watu wamekuwa
Unajua sisi kimataifa ndio wenyewe.
kimataifa.
Sisi kimataifa ndio, yani wengine wajifunze kwetu.
Kwa huku ndo kwenyewe huku.
Hapo sisi ndio wenyewe sasa. Si umeona jana pale?
Kule kwenye
Jana mtu kapigwa tatu kule. Kwa hiyo wajifunze.
kwa mada kusema nini kwamba
Ile goli tano ile wamefurahia kweli. Hizi za ndani ndio wanafurahia. Lakini kunakotakiwa waonyeshe mpira yao hamna kitu pale.
hamna kitu.
Hamna kitu.
Hiyo anasema kama ni mechi ya kwanza tu ile wanaenda kujitafuta nyumbani.
Sasa hii ya kwanza tatu bado zinakuja mpaka tano hapo. Tarehe 2 hapo utaona hapo.
We. Goli tano, subiria goli tano zinakuja.
Hiyo ya uhakika. Hiyo tano ya uhakika.
Kumekuwa na watu wengi sana wanauliza tofauti kwamba huenda mnyama leo akapotea kwa Mkapa, kocha mwenyewe ndio hivyo, mambo magumu, ukiangalia Simba nchecheme nchecheme. Wewe unasemaje?
Simba tuko vizuri. Yaani tuko vizuri, haina shida. Yaani leo ni ushindi ndugu yangu.
Ushindi upo.
Kama kocha tumeshamleta wa viwango, nashukuru viongozi kweli wamejitahidi kumleta kocha ambaye ana CV nzuri na tuna imani kwamba atatupeleka tunakotaka sisi. Maana target yetu ni nusu finali. Mungu akijalia, kutokana na huyu kocha na imani atatupeleka mbali.
Atawapeleka mbali.
Ndio, ndio.
Unaona Simba hii
Umeona huyu kocha huyo huyo alimpiga nani Utopolo pale kwao Algeria. Ndio tumemleta sasa ile wakomesha hapo sasa.
kwa kiboko ya upande wa pili.
Huyu kiboko, huyo kiboko.
Kwa hiyo ajiandae.
Wajiandae kabisa na raundi ya pili.
Kwa sababu labda pili shughuli ipo.
Yani wajiandae.
Kwa hiyo mnampa timu Simba sasa hivi.
Amekuja Hak, Abdel Hak. Si unajua Abdel Hak? Yani mtu wa haki, ataonyesha hapo.
Wao wamecheza na Al Ahly, lakini Young Africans ni tarehe 2 anacheza na Al Ahly. Nini ambacho unaweza kumwambia?
Watapigwa ndugu yangu, labda waje wajifunze kwetu kwamba naye unachezaje na Al Ahly?
Waulize.
Labda yani tuwaelekeze. Lakini wakiingia hivyo hivyo hapo kichwa kichwa goli tano hapo hapo Utopolo anapigwa.
Kichwa kichwa. We.
Kabisa za uhakika.
Wenyewe wanasema ushindi upo. Nyumbani ndo kila kitu, kutumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Huu uwanja wetu bana, Lupaso uwanja wetu. Sio hao.
Bwana ndugu yangu nimekusikiliza Plaza mwenyewe ambaye akizungumza, shabiki wa klabu ya Simba. Tupo na mchawi hapa ambaye yeye mwenyewe pia amekuwa akiifuatilia klabu ya Yanga kwa muda mrefu. Mchawi, mbona kama unalia hivi ndugu yangu? Umesikia maneno ya ndugu yako anasema kwamba ngoma bwana imeishia pale pale, la Al Ahly tarehe 2 shughuli itakuwa ngumu sana kwenu.
Ndugu mwandishi wa habari, watu ambao wapendi mpira naonea wivu sana, wana maisha mazuri sana. Kama wewe unapenda mpira yani wewe afu timu yako ikafungwa, yani bora ufiwe, bora ndugu ufiwe na mke au mume kuliko timu unaoipenda ikafungwa.
Usilie bana, usilie ndugu yangu. Usilie, usilie. Unajua ana machungu ya jana huyu.
Mimi jana napigwa chuma tatu, yani Yanga naruhusu chuma tatu ugenini.
Na bado hiyo tatu mbona ndogo ndugu yangu?
Ndugu wangu mashabiki, yani mipira inauma ndugu yangu.
Uamini?
Unajua kikosi cha Yanga hiki kinachokifananisha duniani, alafu nakuja kupigwa chuma tatu. Dakika ya mwisho ile ya kumaliza mpira nawekwa.
Na bado utawekwa.
Unamwambia nini?
Hapo tarehe 2 utawekwa zaidi ndugu yangu, usilie, usilie.
Tarehe 2 kuna shughuli pevu.
Ndugu yangu.
Tarehe 2.
Tarehe 2 yani utapigwa zaidi ya tatu hiyo mshikaji wangu. Yaani wewe usilie.
Atulie tu.
Tena kama ikiwezekana usije hata mpirani ndugu yangu.
Leo mnyama anacheza hapa.
Kwa kikosi cha Simba nachokiona cha wazee, cha wachezaji wadogo wadogo hawa, eti wadogo wakubwa wakubwa, aweze kumfunga huyu nani ASEC. Kwa kuwa kipindi cha nyuma alimpiga tatu. Mimi namwahidi huyu mzee. Waandishi wa habari wote mnaniona, naweka hadi Simba akimfunga ASEC, naomba hivi vidole vyangu vinne vikatwe.
Simba akimfunga
Chukua namba zake bana, chukua namba zake.
Narudia tena, kama mimi sema Simba, kama Simba atamfunga ASEC leo hapa, hivi vidole vyangu vinne vikatwe, na ndugu zangu vikikatwa msilalamike, na serikali yasingilie, na wasiponikata wananiogopa.
Yaani mchukue namba zake.
Leo lazima upigwe chuma mbili na ASEC.
Toa namba yako, toa namba yako.
Wote tunakwata.
Toa namba yako, nitakutafuta mimi.
Leo na Simba wanaweka nguvu zote.
Wewe toa namba yako. Hiyo ahadi hiyo.
Nani anafanyeje?
Simba wanaweka nguvu zote.
Nguvu gani sasa?
Kisha kama unapata matokeo.
Simba hawezi kupata matokeo kwa kuwa mimi kikosi cha Simba sinakijua vizuri.
Kuna mtu gani mdogo mdogo pale? Tukimwangalia Saido tumemwacha wao akabeba. Wana nani huyu wana kipa? Wewe ndugu yangu. Leo hapa tulichofanywa huko na Waarabu, ASEC naye anakirudisha hapa hapa, wote tukae sawa.
Toa namba, toa namba ndugu yangu. Mimi na wewe sio sawa.
Mimi leo nimekuja kukuchawia hii mechi utoboi.
Tatizo mimi na wewe sio sawa, usitulinganishe.
Sio sawa kivipi? Sio sawa kivipi?
Wewe inatakiwa ujifunze kwangu.
Kwako kivipi?
Mchezo wa kimataifa.
Umepigwa ngapi hapa na mimi? Simekupiga 5.
Wewe umenipiga tano, wewe umenipiga kwa kuruka ukuta.
Sasa wewe unabisha nini sasa? Ukuruka ukuta nini?
Mnaruka ukuta ndio mnakuja kupiga tano. Chezeni mpira.
Ndugu mwandishi wa habari, hizi ni mechi za kimataifa ndugu yangu.
Acheni kucheza mpira nje ya uwanja.
Hizi ni mechi za kimataifa. Simba kwa kikosi chake alichonacho kumfunga huyu huyu alipotoka Aziz Ki ana uwezo huo. Hivi vidole vyangu vingapi ndugu waandishi wa habari? Naomba serikali isingilie, na nitapokatwa washabiki wa Simba na ndugu zangu, mkiona nakatwa msilalamike.
Naomba atoe namba, naomba atoe namba. Mbona atoe namba? Atoe namba. Aongee hapo, aongee. Atoe namba.
Sio kama nielewa hapo. Na namuomba Mwenyezi Mungu wao watoni kata vidole siwape dhambi.
Ulisema mechi ya Simba na Yanga, ukasema endapo Simba atamfunga Yanga vidole vyako vikatwe. Ikatokea bahati ndugu yangu au kukatwa vidole. Sasa leo hii Simba dhidi ya ASEC, unajiamini nini ndugu yangu?
Hivyo vinakatwa mbona? Yaani wewe usitoe hadi.
Mimi najiamini kwa kuwa kikosi cha Simba cha Kagere tunakijua kwa kikosi bora. Sio kikosi hiki. Hata sisi washabiki wa kina Kigeregere mzee Utopolo tukivaa jezi kwa kikosi hiki cha Simba tukacheza nacho tunakifunga.
Ukivaa
Sisi washabiki wa Yanga, sisi kindakindaki wa kina Daudi Yanga, Kigeregere, mimi mzee Mpili akiwa kipa. Tukiingia uwanjani Simba kaingiza kikosi chake cha chama tunakifunga. Simba anapigwa chuma 5 na mimi anajiita Simba wa kimataifa anaishia robo.
Sasa wewe miaka mingapi hata nani makundi hujafika?
Lakini no.
Yaani ndio, yani umekuta mwaka huu miaka 25.
Mimi Yanga ya nyuma ilikuwa
Sasa mimi kwangu robo ni kitu cha kawaida ndugu yangu.
mimi ndo maana kwambia
Ndio maana nimekuambia kwamba ujifunze kwetu.
nijifunze kwa mpira gani ulionao.
Wewe unapocheza na Al Ahly hapo tarehe 2, yani uje kwetu bana, mnachezaje?
Ndugu mwandishi wa habari,
Sawa?
unachezaje mechi?
Yani mnachezaje mpaka mmetoa draw?
mimi ninachotaka kweli Ahali ni na nani?
Bila hivyo mnapigwa tano hapo. Na hao Waarabu Al Ahly hao.
Ahali anipiga mimi chuma 5.
Anakupiga chuma tano.
Kwangu mimi hapa.
Anakupiga chuma tano hapo hapo Lupaso.
Kwangu mimi. Hapa Ahali anakuja kuacha pointi.
Hapo sio kwako kwanza. Unajua hii hapo kwa nani?
Hapa ni kwa Mkapa.
Kwa Mkapa, lakini kwa nani?
Kwa Mkapa, kwa serikali.
Yaani ndo Simba hapo.
Simba wapi?
Hii uwanja Simba, ngojea sasa.
Hapa ni kwa Mkapa, kwa serikali.
Ngojea nikwambie, wewe umechangia uwanja huo?
Sasa mjengo nionyeshe nembo kama kuna nembo ya Simba hapa.
Uwanja umechangia? Uwanja umechangiwa nani? Uwanja umechangiwa na nani?
Huu uwanja ni wa wote.
Uwanja umechangiwa na nani?
Huu uwanja wa wote.
Kwa hiyo kubali, usipinge, ukubali.
Nikubali nini?
Alafu sikiliza kingine. Si umeona tuzo tuliyopata?
Hapo kwenye tuzo hapo kwenye tuzo mashabiki bora.
Ile tuzo umeona ile tuzo?
Naumia sana ndugu mwandishi wa habari.
Ni mnaishia kulia tu.
Yanga sio ya kufungwa, tunafungwa chuma 3. Aziz Ki akiwa ndani, Aucho kati. Tunapigwa chuma 3. Mungu ya Arabi jameni, watu ambao hapendi mpira naonea wivu.
Usilie, usilie, usilie. Usilie ndugu yangu, usilie.
Naumia mimi.
Usilie, usilie.
Ahali akija hapa mimi nitamtoa. Yanga klabu bingwa mimi ndo nitatoka naishia hapa. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi.
Kubali sasa.
Naomba angalau tufike hata robo jameni.
Mimi si nilimwambia anapiga, sikakubali. Sikasema kwamba
Umeingia mfumo ndugu yangu, uliingia mfumo.
Hao Waarabu si wamechinja ng'ombe, si wamefanya nini? Lakini nimecheza mpira tumeona, nimecheza kati, nimekaba, lakini wao wakaniweka.
Usilie, usilie.
Anyway, ndugu waandishi watu wana Yanga wote, tumuombe Mungu kwanza leo tupige magoti. Ahali akija hapa apigwe chuma 2. Alafu kenda kule tukasuru. Huyu jamaa tuachie pointi 3 Ahali, na huyu akija hapa na afungwe. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi Mungu, Mungu nakuomba ya Rabbi.
Point tatu akuachie nani? Point.
Nakuomba Mwenyezi Mungu jameni, naomba na Simba hapa apigwe chuma 2 wote tukae sawa. Mungu nisaidie ya Rabbi ufungwe.
Ndugu yangu umekubaliana?
Sasa nataka kuongea kuhusu tuzo.
Tuzo ndio.
Sisi wana Simba ambao tuko hapo, kwanza.